Kanisani, lakini mzee wangu nimekuona ukikaa tu huendi kanisani usali. Vipi wewe unasalia wapi mzee?
Mimi kusali mimi naona ni ubatili, kwa sababu matendo ya kusali hawaenendi na mwenendo wa Mwenyezi Mungu.
Ndio. Kwa nini?
Mfano, wewe unapokula unasali, unaposhiriki tendo la ndoa husali.
Ndio.
Kwa hiyo wewe utakuwa muumini gani? Utakuwa ni kama mbakaji.
Na bakaji.
Unabaka mke wako, na watoto wanaozaliwa hawaenendani na maadili ya Mwenyezi Mungu.
Na baka
Maaskofu wengi watoto wao huwa wavuta bangi,
Sawa.
wazururaji, wanyang'anyi,
Ehe.
kwa sababu ya kutokusali, kutomtii Mungu. Afadhali mimi niwe pagani nikae na maadili yangu ya kipagani, maana anayesali tukienda kitandani ni sawa sawa na mimi, maana hawamsalii Mungu, wanamuingia mwanamke kwa nguvu.
Wanamwingiaje huko kwa nguvu? Wasalije sasa? Ndio.
Unataka kusali, unapotaka kutenda tendo la ndoa unasali hivi: Baba Mwenyezi wetu uliyeumba mbingu na nchi, kazi uliyeiruhusu
Mzee. Ndio. Eh? Ndio. Ndio.
nitende kwa weledi, mtoto nitakayemzaa awe na hekima na busara, kwa jina la Yesu, amina. Ndio unaendelea na kazi yako.
Unaendelea na kazi tena.
Sasa wewe unaingia mke wako po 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 kwa sababu mke wako.
Nashukuru sana mzee.
Asante.
Nashukuru. Kweli cha kale zako.
Asante.
Amina. Hebu tuione.